Nikukaribisha msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Wa Mwisho wa Tatu, msimu wa kwanza, The Last Three. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo mtaalamu Macmillan Cornet alikuwa amempeleka mke wake hospitali mara baada ya kujisikia uchungu. Umaarifa aliokuwa nao mwandishi huyo ulimpa nafasi kukaribishwa ndani kabisa, lakini alikataa kufanya hivyo. Macmillan Cornet alikuwa ni mtu asiyependa makuu. Aliandikisha jina lake na la mkewe, kisha akafanya malipo ya kwanza. Alinakaa kando ya mkewe ambaye alikuwa kimya muda wote. Utulivu ulikuwa mkubwa sana ndani ya chumba hicho. Walitazamana na kila mmoja alishia kutabasamu. Ghafla taa zilizima akiwa anatazamana bila yoyote yule kuzungumza chochote. Pa pa pa. Sauti za milio risasi amesikia kutokea huko getini na kuwashtua wote waliokuwa ndani na nje ya eneo la hiyo hospitali. King'ora cha hatari kilikuwa kimepiga kelele wakati ambao milio ya risasi ilikuwa inazidi kulindima na kuwafanya watu kimbia ovyo ovyo. Macmillan Cornet akamepigwa na butwaa, alihisi mkono wa mkeo ukimgusa. Mshtuko alioupata kutokana na kelele za risasi hizo zilizosababisha uchungu wake kumfikia muda huo. Walinzi waliokuwa wanalinda hospitalini hapa usiku huo walikuwa wako chini na hali zao zilikuwa mbaya sana. Wanaume watatu wenye vimo vifupi na wamejazia walikuwa wanapita kwa kumalizia kwa kuwapiga risasi kichwani. King'ora pekee ndicho ambacho kilichobaki kinapiga kelele. Waliongeza risasi kwenye bunduki zao kisha wakaingia ndani wakiwa na umakini mkubwa. Walifika hapa kwa ajili ya kuchukua roho ya mtu, na mtu huyo alikuwa ndani ya hospitali. Tulitamatisha hivyo msikilizaji katika sehemu ya tatu. Tuende pamoja katika sehemu ya 4, simulizi The Last Three, yani wa mwisho wa tatu, watatu wa mwisho, mtunzi akiwa na George Daktari SR, ikiwa inasimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na ndani ya S Mix hapo na kunaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Lakini pia unaweza kuipata kupitia WhatsApp kama unatumia iPhone 0677062012. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, The Last Three, watatu wa mwisho. Macmillan Cornet alisogelea mlango wa chumba hicho akaufunga kwa funguo na kuziacha hapo. Aliwasha tochi kwenye simu yake kisha akawa amesogea mpaka alipokaa amekaa mkewe. Mkewe alikuwa amekamatia kiti kwa nguvu sana huku akionekanika kuuma meno yake kwa maumivu aliyokuwa anapitia. Macmillan Cornet alimuonesha ishara ya kidole kwenye mdomo wake na mkewe alizuia kupiga kelele huku akiwa anagumia kwa chini chini. Mwanaume alifungua mguu wa kitanda cha chuma. Lilikuwa ni bomba la chuma lenye uwazi katikati. Alikamata vizuri kisha akampa ishara mkewe asogee mlangoni kufunga mlango kwa ndani. Kwenye kiti cha matairi alichokuwa mkewe huyu alijivuta nacho na kwenda kufanya alichokuwa ameambiwa na mumewe. Angela Kabini si wa wale, alimwamini sana mumewe. Alijua fika vita anayoenda kuipigana na iweza tu. Alirudi katika chumba hicho na kumngojea mumewe. Macmillan Cornet alitembea kwa hatua za taratibu sana kwa anajitahidi anabalizo vazi sipige kelele kwa sakafu ya korido hiyo. Macho alishakizoea kiza cha humo ndani. Kwa mbali alikuwa amesikia sauti kitu kikiwa kinavunjwa kwa nguvu. Baada ya muda alielewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinavunjwa. Ulikuwa ni mlango na watu walifanikiwa kuingia ndani. Kelele za watu kujitetea zilikuwa zinasikika kutoka upande huo. Alizisikia Macmillan Cornet. Moyoni alikuwa anaomba watu hao wasifyatue risasi na kuwaua watu hao wasiokuwa na hatia. Alisogea zaidi kwa umakini mkubwa sana. Hakuruhusu hata mchakacho kidogo kiatu chake dhidi ya sakafu. Yuko wapi? Yuko wapi mtu wa mwisho kuingia hapa? Sema haraka kabla sijakumaliza na kuuliza, yuko wapi mtu wa mwisho kufika hapa? Sauti nzito ya mtu mfupi ilisikika kutoka kwenye vyumba vya ofisi za hospitali hiyo. Jambazi mmoja alimtisha sana daktari ambaye kilio chake kilisikika kwenye masikio ya Macmillan Cornet aliyekuwa amebana mita 10 tu kutoka hapo. Yeye ndiye aliyekuwa amekuja hapo na mkeo wakiwa ni watu wa mwisho, hivyo ujio wa watu watatu hawa ulikuwa ni kwa ajili yao. Macmillan Cornet alikamata vizuri bomba lile la kitanda. Eneo alilokuwa amebana hakuwa mbali sana na ofisi hizo. Oh, mama, mama, mama yangu msaada, msaada. Oh, mama, mama, mama yangu msaada, msaada, msaada. Sauti ya Angela Kabini wa wale ilisikika kwa mbali na kuwashtua watu hao. Alikuwa ni mjamzito pekee ambaye alikuwa bado hajapatiwa huduma. Wakati ambao mumewe alikuwa na windo wa uaji hao, yeye maumivu yalimzidia akashindwa kujizuia zaidi kutopiga kelele. Ii, hui! Sauti yake ikaendelea kusikika na kugumia kwa maumivu makali sana. Mwanamume mmoja aliyesimama kwenye korido alimpa ishara mwenzake aende huko. Bunduki yake ilikuwa standby kwa mchakacho wowote ule ambao utasikika. Aliwasha tochi kwenye paji la uso wake na kuifuata sauti hiyo. Akiwa na umakini mkubwa alikunja kona kuutazama mlango ambao sauti ya mwanamke huyo ilikuwa inasikika akigumia kwa nguvu kutoka ndani.
Aliwaza kupiga risasi nyingi kwenye mlango kwa sababu yeye hakuzipenda kelele za namna hiyo. Sauti ya mtu akilitekenya koo lake ilimshtua sana. Aligeuka kwa kasi lakini alikuwa amechelewa. Nyuma alipogeuka hapakuwa na mtu zaidi ya nyuma alipotoka kutazama mwanzo. Alipotaka kugeuka tena kitu kilimzuia. Alishindwa hata kujitikisa. Bomba lilikuwa limepita mgongoni na kutokea juu kidogo ya tumbo lake. Alishusha macho yake na kutazama bomba hilo. Mwili ulimtisha sana. Oh! Alipiga kelele huku akiwa anapiga magoti. Alikalia visigino vyake kisha alitamani kutema damu iliyokuwa imejaa mdomoni lakini alishindwa. Hata shingo yake ilikataa kabisa kugeuka ili kumwona aliyekuwa amemfanyia kitu kama hicho. Macmillan Cornet alikamata kidevu na kisigino cha mtu huyo kisha akawa amezungusha kichwa cha mtu huyo kwa nguvu sana. Huo ulikuwa ndio mwisho wa mwamba huyo aliyekuwa ametumwa na wenzake. Hatua za mtu akija upande wake akiita jina la Shian ilisikika. Macmillan Cornet aliokota bunduki kisha alikoki na kubana nayo nyuma ya kabati kubwa la vifaa tiba lililokuwa liko pembeni ya korido hilo. Alibana pumzi zake kisha akasubiri kiatu cha mtu huyo. Ulitanguliwa mwanga wa tochi kisha akatokeza mtu ambaye alipokuwa ameziona damu zikiwa zimetapakaa mbele yake alitaka kunyanyua bunduki yake. Macmillan Cornet hakuwa tayari kuruhusu kitu kama hicho kitokee. Alimmiminia risasi nyingi sana mtu huyo mpaka kaenda chini. Milio ya risasi ilimfanya bwana Hijati Daigoshi kuja mbio mbio. Macmillan Cornet hakutaka kumgoja, alimuibukia huko huko alikokuwa anatoka na kuja mbio mbio. Alimimina risasi kama mtu anayetoka vitani. Hijirati Daigoshi, sanduku la chuma lililokuwa lipo kando yake ndilo lilikuwa ni mwokozi wa maisha yake. Bunduki iliyokuwa mikononi mwa Macmillan Cornet iliishiwa risasi. Alichokifanya ni kutoka mbio kwenda kuokota bunduki ile nyingine. Hijirati Daigoshi alimjia nyuma na sasa ilikuwa ni majibizano ya risasi. Kila mmoja alitumia makabati ya chuma kujilinda. Safari haikuwa ndefu kwa wote wawili. Bunduki ziliishiwa risasi na sasa kilichobaki ilikuwa ni kufuana tu. Hijirati Daigoshi alijitokeza mikono yake ikiwa juu. Alikuwa jasiri sana kwa sababu kama Macmillan Cornet angelikuwa na risasi basi angempukutisha kama majani tu ya mti kwenye msimu wa kiangazi. Silaha zimeniishia ndugu yangu. Kama naweza kujitokeza tukafanya mazungumzo basi jitokeze tu. Hijirati Daigoshi alikuwa ameongea kwa akipiga hatua kwenda alipokuwa amejificha Macmillan Cornet. Ukimya wa eneo hilo ulimpa wasiwasi mkubwa sana. Alisogea kwa nguvu, hapakuwa na mtu. Mwili wake ulisisimka kuona eneo hilo halina mtu na alikuwa hapo sekunde kadhaa tu nyuma. Macmillan Cornet alisikia kana kohoa nyuma ya mtu huyo na kuzidi kumsisimua zaidi. Hijirati Daigoshi aligeuka na kupanga mikono yake. Alipanga kama mtu aliyekuwa tayari kupambana. Umetumwa na nani? Mimi sina ugomvi na watu aina kama yako. Niambie umetumwa na nani? Macmillan Cornet alikuwa ameongea kwa anatizama bomba ambalo alichomoa kwenye mwili wa mtu. Lilikuwa na damu na mchanganyiko wa vitu vya ajabu kutazama. Kiza kilichokuwa eneo hilo kilificha kilichoonekana kwenye bomba hilo. Siamini kama ni wewe ambaye unaweza kufanya hivi. Hijirati Daigoshi aliongea akiwa anachoma kisu chake kirefu. Macmillan Cornet alikamata bomba lake lilo kwa nguvu sana. Hapakuwa na maongezi tena. Bwana mdogo alikuwa amekuja kwa kasi kujaribu kumchoma Macmillan Cornet. Macmillan Cornet alikwepa, na yeye alipokuwa amepeleka bomba kwa nguvu sawa shingo, mchina alikwepa. Macmillan Cornet akapeleka bomba mara ya kwanza likatua ukutani na kuchimba vibaya mno. Alipeleka la pili, bwana mdogo akarudi nyuma kwa kasi, likatua chini na kupasua marumaru. Walisimama kwanza wakatazamana. Macmillan Cornet akametupa chuma hicho chini na kumruhusu mtu amshambulie. Hijirati Daigoshi aliona lilikuwa ni jambo la dharau sana kwake. Alikuja na teke la nguvu likatua kwenye mikono ya Macmillan Cornet. Uzito wa teke hilo ulimrudisha nyuma mwandishi. Hijirati Daigoshi alikuja na kisu chake. Kwa kasi na uwezo mkubwa alijaribu mara kadhaa kumchoma mwandishi huyo, lakini mikono na macho ya mwandishi huyo vilienda sawa sawa. Macmillan Cornet alikamata mkono ulioshika kisu akazunguka nao kisha akamekipukuta kisu hicho kwa nguvu sana. Maumivu makali ya mkono huo yalimfanya Hijirati Daigoshi kuachia kisu kikaenda chini. Macmillan Cornet kwa nguvu akampeleka mpaka ukutani kijana mwenye nguvu na mbishi. Alimbana vizuri akampiga vichwa viwili vizito kwenye pua. Alimpelekea kingine kwenye paji la uso. Hapo Hijirati Daigoshi alishindwa hata kuona mbele. Alipoachiwa kaenda chini kama gunia la katani lisilokuwa na chochote kile ndani yake. Alitikisa kichwa chake ili kujiweka sawa. Masikio yake alisikia namna Macmillan Cornet alikuwa anaokota bomba lile lile alilokuwa amelitupa mwanzo. Macmillan Cornet kuja nalo mpaka hapo bila hata huruma, akavunja magoti ya Hijirati Daigoshi. Mchina akapoteza fahamu kwa maumivu makali sana aliyokuwa anayapata. Mwanaume alikuwa amemaliza kazi. King'ora cha gari la polisi kilisikika nje. Magari manne yenye askari waliokuwa na silaha walishuka haraka sana na kuizunguka hospitali hiyo.
Walifika lakini walikuwa wamechelewa. Fanya masiara nini? Twende nchini Kenya, ndani ya jiji la Nairobi msikilizaji, tuache kwanza varangati hilo mahali pake. Uwanja wa ndani wa Niakato ulikuwa umejaa. Watu walikuwa wametoka sehemu mbalimbali za jiji la Nairobi kuja kushuhudia fainali za mchezo wa pool table. Bingwa wa Afrika Mashariki alikuwa anaenda kujulikana ndani ya siku hiyo. Watu walikuwa na shauku kubwa na mechi za siku hiyo. Mechi ya kwanza iliwahusu raia wawili wa Tanzgari, Juma Uredi maarufu kwa jina la Ule dhidi ya Gerard Himbwa Teixeira maarufu kwa jina la TXO. Mchezo ulianza saa 6 mchana kwa majira ya ukanda wa Afrika Mashariki. Ule alianza kwa moto kweli kweli. Baada ya michezo 6 ubao ulisoma 4-2. Ule alikuwa mbele kwa michezo miwili. Kazi iliendelea na TXO ili pambano kwake lilikuwa ni la muhimu sana, kwani alikuwa anapambana na kile ambacho aliambiwa jana na mtu huyo. Ule hakuonekanika kumwachia kama ambavyo alikuwa ametoa ahadi siku ya jana. Baada ya michezo 14 Ule akaendelea kuwa mbele. Ubao ulisoma matokeo 8-6. Baada ya michezo 20 ubao ulikuwa unasoma 10-10. TXO alimaliza kwa kumfunga Ule kwenye michezo mitatu tu ya mwisho. Kila mtu aliyekuwa ukumbini hapo alipiga makofi kumshangilia TXO ambaye alikuwa ameshajihakikishia kiasi cha shilingi milioni 4 za Kenya. Muda wa Aubrey Owino na mpinzani wake Edward Bonenge, Aubrey Owino alitawala mchezo kama ilivyo kawaida yake, michezo 18 tu ilitosha kuumaliza mchezo kwa matokeo ya 13-5. Edward Boneng alijaribu kwa kiasi chake. Aubrey Owino hakuwa na rekodi ya kufungwa na vijana wa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ulipofika panatosha. Hata mimi nakunja safari yetu huaga inaishia hapa. Hongera sana kwa ulichopata. Kupata nafasi ya kucheza fainali na Aubrey Owino ni jambo jema sana kwako. Baada ya miaka miwili unaweza kuwa nyota wa huu mchezo kwa ukanda wetu. Kunje alimwambia TXO ambaye alikuwa amekaa chini anakunywa maji baada ya kupata chakula. Mchezo wake dhidi ya Aubrey Owino ndio ambao ulikuwa ni fainali ya kumpata bingwa ambaye atakwenda kwenye michezo ya Afrika. Nalitaka kombe, nataka kuwa nyota mwaka huu kwa sababu mwakani sijui ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea. Hailo sahau, na kama utaingia ukiwa na mawazo ya kushinda huu mchezo basi niamini mimi utafungwa kwa gepu kubwa sana. Ayende anayetakiwa kunizuia mimi nisimfunge kwa uwazi mkubwa. Kama hutaki kushuhudia nikiwa namfunga kwa aibu, nenda kazurure mahali fulani, alafu utakaporudi utapewa jibu la kitu gani ambacho nimefanya. TXO aliongea kwa kujiamini zaidi na kumfanya Kunje kutoka nje ya uwanja huo. Hakutaka kushuhudia namna ambavyo TXO ataenda kuumbuka mbele ya mganda huyo mwenye uwezo mkubwa sana wa kusukuma kete. Saa 11 kamili jioni mchezo wa fainali ulianza. Aubrey Owino alimuona TXO kama mpinzani mwepesi zaidi aliyewahi kukutana naye kwenye maisha yake ya kucheza mchezo wa pool table. TXO alipanga kushinda michezo yake yote ambayo yeye ndiye alikuwa anavunja. Alihitaji kushinda michezo yake ili kama wataenda sambamba basi waende hivyo. Mchezo ulianza, watu walipiga makofi kila ilipotokea mtu amekula mpira mgumu sana. Burudani ikaendelea ndani ya uwanja huo wa ndani. Saa 12:30 baada ya michezo 26, ubao ulikuwa unasoma 13-13. Aubrey Owino aliingiwa na hofu na sasa alikuwa anaogopa kwa nini alimpa nafasi ya kuanza kucheza TXO. Akidondosha mchezo wowote hapo basi TXO alikuwa anaenda kuweka range of 2 na ubingwa ulikuwa umeteleza kwenye mikono yake na kuangukia mikononi mwa TXO. Kila alipokuwa anafikiria aibu ya kufungwa na kijana huyo ndio alivyokuwa anazidi kupoteza umakini. Muda ulifika, alipocheza mipira miwili tu, mpira mweupe ulipotea kwenye njia na kwenda kujificha kwenye eneo ambalo anaweza kugawa mbili. Alifanya juhudi zake lakini hakupata mpira husika. TXO nafasi ilikuwa yake na wala hata hakufanya ajizi. Alitumia vizuri nafasi mbili alizokuwa nazo kisha akavunja tena ili kumaliza mchezo kwa range of 2. Aubrey Owino hakuamini macho yake. Alikuwa amepoteza mchezo huo na sasa kama TXO atashinda basi atakuwa amemfunga 19-16. Na hivyo ndivyo ambavyo alifanya TXO. Wakati ambao alikuwa anacheza mpira namba 8, uwanja mzima ulikuwa kimya. Mpira ulikuwa kwenye engo mbaya, lakini alipiga kisu kikali kweli kweli, kikaukuta mpira moja kwa moja ukazama kwenye shimo na kumaliza mchezo. Shangwe la watu kushangilia kwa nguvu lilisikika mpaka nje ya ukumbi alipokuwa amekaa Kunje. Haraka aliingia ndani kwenye skrini kubwa ya ndani ya uwanja huo, bendera ya Tanzigari ilikuwa inapepea. Kunje hakuamini kama TXO amemfunga mtu huyo, aliamini simba ameng'atwa na mbuzi. Ilikuwa ni ngumu kuamini TXO alikuwa ni bingwa wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ilikuwa imeshatokea na hapakuwa na mtu ambaye angeweza kuzuia jambo hilo lisitokee wakati lishatokea tayari. Maandalizi ya TXO kukabidhiwa taji na kitita cha shilingi milioni 12 za Kenya ilianza haraka sana, na waziri wa michezo wa nchi hiyo alimkabidhi TXO kila alichokuwa ameshinda kwenye mashindano hayo. Ukumbi ulilipuka kwa shangwe. Obre Owino alijihisi vibaya sana moyoni mwake. Alihisi ni kama vile watu wote waliokuwa ukumbini hawakuwa upande wake. Kila mmoja alipomtazama TXO alikuwa anashindwa kuamini kama kijana huyo alikuwa ni yeye aliyepora ubingwa wake ambao amezoea kuchukua. TXO aliwashukuru sana watu wa Kenya kwa sapoti yao. Alitoa ahadi ya kurudi tena wakati mwingine kuendelea kutoa burudani ya mchezo huo unaovutia kutazama. Mashindano yaliisha kwa TXO kuwa bingwa mpya wa ukanda wa Afrika Mashariki. Njiani wakiwa kwenye gari alisikika akiwa anaongea kwenye simu na mtu. TXO alisikika akisema kwamba anataka kwenda Kibera kabla hajarudi nchini kwao. Jambo hilo likamshtua sana afisa usalama ambaye alikuwa kwenye msafara huo. Kibera haikuwa sehemu nzuri ya mtu maarufu kama yeye kwenda. Kibera lilikuwa ni moja kati ya eneo hatarishi kwa wageni kufika. TXO alitaka kwenda kwa lazima. Je, anataka kwenda Kibera kufanya nini jamaa? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, ndio kwanza tuko katika sehemu ya 4. Tubaki kuona nini ambacho TXO anakwenda kukifanya ndani ya huo mtamba. Unaambiwa kwamba ni hatari sana kwa watu wageni kufika na watu maarufu kama TXO kuingia ndani ya mtaa huo. Basi unaambiwa ubingwa ulikuwa mikononi mwa TXO, tiketi ya kwenda kwenye michezo ya Afrika ilikuwa mikononi mwake. Safari ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ulikuwa unaenda kuwakilishwa na mchezaji kutoka nchi ya Tanzania. Waganda walipokea taarifa ya mshtuko sana. Obre Owino alikuwa amewaangusha kwa mara ya kwanza baada ya miaka 12 kupita. Taarifa za ushindi mkubwa wa TXO zilianza kusambaa kwenye mtandao wa deski nchini Tanzania. Watu hawakuchoka kuuliza huyo TXO ni nani, mbona alikuwa anatisha sana kwenye mchezo wa pool table ndani ya muda mchache tu. Timu ilifika kambini na kila mmoja alikuwa ndani ya chumba chake. TXO alianza kupanga vitu vyake usiku huo huo. Akiwa anapanga vitu vyake alisikia mlango wa chumba chake ukigongwa. Alisogea na kukutana na sura ya mrembo Maria Wanjuki. Akamfungulia mlango na kumkaribisha ndani. Alikuwa amevaa kaptula nyeusi wanazovaa wanasoka na fulana nyeupe. Chuchu za mateke madogo zilikuwa zinagusa fulana hiyo, zilikuwa zinaonekana vizuri sana. Alikuwa amekuja kimtego sana na TXO alikuwa na mtihani mzito dhidi ya jasusi huyo. Unajua sana kupangilia chumba. Kumbe haujawa bingwa kwa bahati mbaya. Ilikuwa ni mipango iliyoanzia chumbani kabisa. Maria Wanjuki aliongea kwa anavuta kiti alichokuwa amepewa na kukaa. TXO alikuwa anapanga vitu vyake kwenye begi lake. Alitabasamu kusikia sifa hizo, aliendelea na kazi hiyo. Sijawahi kuona mcheza pool table handsome kama wewe. Wewe mwanaume ni mzuri mpaka nashindwa kuelewa kama na wewe pia ni raia wa ukanda huu au kuna sehemu umetoka. Mwanaume kuwa mzuri waga mnaangalia nini? Urefu, upana wa kifua chake, sura yake na vile anavyokuwa anaongea. Akinukia vizuri pia ni jambo la muhimu sana na linamvutia sana mwanamke. Ndani ya hiyo pensi uliovaa kuna nguo nyingine yote ile? Ha? Nguo ipi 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 ipi? Maria Wanjuki alishtuka sana alipokuwa ameuliza swali kama hilo ghafla sana. TXO alicheka kidogo kisha kama ametazama saa ukutani. Ilikuwa ni saa 9 kasoro usiku. Alimtazama binti kwa macho ya kumchanganya kidogo. Maria Wanjuki alijichekesha kidogo ili kuona kama anaweza kumtikisa TXO ambaye bado aliendelea kumkazia macho kwenye kifua chake tu mwanamke huyo. Sasa mbona umetaja vitu vyote ambavyo mimi sina? Vitu gani? Mbona? Wewe ni jasusi kwa muda mrefu sana. Umewahi kusikia kuhusu black market? TXO akauliza swali la kushangaza zaidi ambalo lilimshtua sana Maria Wanjuki. Hakutarajia kusikia swali hilo kutoka kwa mchezaji, lilikuwa ni swali zito. Ni kweli yeye ni jasusi na anajua kwamba kuna kitu kinaitwa black market. Umejuaje kuwa kuna black market? Nipe jibu kama umewahi kusikia kuhusu black market. Ndio, nimewahi kusikia. Ila wewe ni raia wa kawaida sana, unajuaje kuhusu mambo kama haya? Najua kwa sababu wanaofanya si wanafanya kwetu kwenye jamii. Ni sawa, lakini haipo wazi kwa namna ambayo hata wewe mwenyewe mwananchi wa kawaida tu unaweza ukajua namna hiyo. Tusiende sana njia ndefu. Nataka unipeleke Kibera kama nitapata nafasi. Kibera? Maria Wanjuki akarudia jina hilo kwa kana mtizama usoni TXO kwa mshangao sana. Namna ambavyo TXO alikuwa amejizolea umaarufu ndani ya jiji la Nairobi kwa tukio alilokuwa amelifanya uwanja wa ndege Na kushinda ubingwa. Kwenda Kibera lilikuwa ni jambo linalotaka ulinzi mkali sana. Hatuwezi kwenda Kibera watu wawili hivi. Mimi sina uwezo kulinda peke yangu. Black Market kwa hapa Nairobi inafanyika ndani ya Kibera. Sina mpango wa kulivunja soko hilo kwa sasa, ila naweza kurudi baada ya muda fulani kuja kuchoma moto hilo eneo. Linalohusiana nayo mambo. Sio rahisi kama unavyodhani. Sisi tunatambua kila aina ya biashara haramu inayofanyika ndani ya Kibera, ila hatuwezi kwenda kuangusha jiwe pale. Wale wanaofanya vile ni sehemu ya damu zetu tulizo nazo, na ndio maana hata tukienda pale hatuumizi sana watu kwa sababu sisi naona watoto baba mmoja. Kuna mzee alitaka kushambulia gari letu siku ile. Nataka kumfuata huko, akanipa sababu za kutaka kufanya kila kitu. Unajua vipi kama yuko huko? Huyo hapa. TXO alimuonesha alama kwenye ramani yake ambayo ilikuwa ipo kwenye simu janja. Maria Wanjuki alikuwa anajua kusoma hiyo ramani. Alishangaa kuona TXO kaacha kufurahia milioni 14 alizokuwa amezishinda, na sasa alikuwa anataka kwenda kumfuata gaidi huyo aliyekuwa anataka kuwashambulia. Hilo jambo ungeliwachia polisi. Wewe litakuwa kwenye ubaya. Hii sio nchi yako kufanya hivi kutoka matatani. Polisi wameleta kwangu. Waliposhindwa kumkamata ile siku huyo mtu, basi walikuwa na maana kwamba ameniachia mimi. Siogopi kufanya hivi kwa sababu najua kila kitu juu ya mtu huyo. Mimi nitafikisha habari makao makuu. Utazuiwa kurudi nyumbani mpaka pale utakapokuwa umesema ni nani. Binafsi najua kwamba huwezi kufanya hivyo. TXO alikuwa ameongea kumsogelea Maria. Hey, stop, stop, stop. Maria alitaka kumzuia TXO, lakini mkono wa mwanaume ulikuwa umefika kwenye mbavu zake na kumfinya kidogo. Mwili haukuguswa siku nyingi kutokana na majukumu ya kazi. Alipoguswa bavuni, mwili mzima ulimsisimuka mpaka alishindwa kusema neno stop. Ni kama hiki ndicho kilichomleta Jasio ndani ya chumba cha TXO, kwani alipokuwa ameshikwa zaidi alizidi kulainika. TXO aliyotaka kufanya, alikuwa anataka kumziba mdomo mwanamke huyo kile ambacho ataenda kukifanya Kibera kiwe ni siri yao. Alianza kumpapasa shingoni kabla ulimi wake haujaanza kuupa tabu mwili wa binti huyo kwa kumnyonya eneo hilo lenye msisimuko mkubwa kwa mwanamke. Maria alikuwa kimya huku akishusha pumzi za taratibu kila alipokuwa akifinywa finywa kwenye chuchu zake. Raha ya mwanamke anapokuwa anashikwa taratibu chuchu zake, wa wenyewe bwana hawezagi hata kuelezea. TXO alikuwa na utulivu mkubwa kwenye tendo kama walivyo wacheza pool table wote. Hana haraka wala papara. Aligusa sehemu sahihi zote mpaka Maria akaanza kuhisi lile joto la mapenzi. Mwili unamuacha na sasa anaziona nguo chache zilizokuwa mwilini mwake zinamtinga sana. TXO alizungusha mikono yake kwenye kiuno cha mwanamke huyo na kuzidi kumpa mazingira magumu sana. Maria Wanjuki alivua shati lake mwenyewe. Mwili ulikuwa umeloa kwa jasho ambalo halikeli kukutana nalo. Waliondoka kwenye kiti alipokuwa na papaswa shughuli kamia kwenye kitanda. TXO alipovua kifua shati lake, Maria alikutana na kitu alichokuwa akitarajia, kifua kilicho kimejaa mazoezi. Kwenye 6 kwa 6 ndo eneo ambalo mwanamke anaweza kukamata mikono yako na akakuzidi nguvu hata kama ni mtu kunywa vyuma vizito. Miguno ya wote wawili ilianza kusikika kutoka ndani ya chumba hicho. Ni kama Maria alikuwa ameamua kwenda kushangilia ubingwa wa TXO katika namna ambayo furaha ilikuwa imeongezwa mara mbili. Walikutana wote wawili na vivu wa kufanya mapenzi. TXO alikuwa amemaliza miezi 3 bila kuona kufuli la mwanamke. Maria Wanjuki alikuwa hakumbuki ni lini mara ya mwisho upele wake ulikuwa umepata mkunaji. Leo alikuwa amepunguziana uzito. Hawakujua alianza vipi, ila kila mmoja alijua mwisho wa safari yake itakuwaje. Umeona bana. Basi bwana, upande mwingine wa simulizi yetu, Inspector Mauridi, baada ya kile kilichotokea alfajiri ya siku hiyo kulipokucha, alifika kituo cha polisi ili kuonana na ASP Kajoka. Licha ya kutolala usiku mzima, ni bado hakuweza kupata usingizi. Hapa ni ndani ya nchi ya Tanzania, msikilizaji, na huyu ni yule ASP ambaye alikuwa amekutana na Leonera kwenye gari alipokuwa ametoka ofisini ile saa 10 usiku kurudi nyumbani. Kila alipokuwa anakumbuka sauti ya mwanamke ambaye alikuwa amembana na akajikuta anatoa siri na ni nani alikuwa amemwambia afute ile video, alikuwa anajihisi hayupo salama. ASP Kajoka alishtuka kumwona rafiki yake huyu amefika ofisini kwake asubuhi hiyo. Kuna tatizo? Ilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa kamanda huyo wa jeshi la polisi. Inspector Mauridi alionyesha ishara ya kumwomba rafiki yake akae chini amsimulie kila kitu. Inspector Mauridi hakuacha neno hata moja katika lile lililokuwa limemtokea. ASP Kajoka alishtuka kusikia jambo kama hilo. Hakuwahi kujua kabla kama video ya ushahidi wa watu waliokuwa wamemuua mfanyabiashara ule ilikuwepo, ila kuna mkubwa alikuwa ametoa maelekezo kwamba ifutwe. Huyo mwanamke atakuwa nani na kwa nini ameweza kujua yote? ASP Kajoka aliuliza swali hilo huku akiwa anaoneshwa Kushangazwa na lilikuwa limemkuta ndugu yake. Unajua hizi kazi ambazo sisi tunafanya, ule muda ambao tunapokuwa tunapitisha sheria, huaga hatuoni ubaya. Ubaya wake huwa unakuja nyakati kama hizi sasa. Unadhani kwamba wao wamejuaje kama hiyo video ilikuwa iko mikononi mwako na wewe haukufikisha mahakamani? Hapo ndipo naumiza kichwa aisee. Na tayari nimeshamtaja kiongozi. Kiongozi naye atafikiwa kwa wakati wake. Na yeye atasema kwa nini nilikupa agizo kama hilo. Nataka unisaidie kitu kimoja. Kitu gani? Inspector Mauridi alionekana kufikiria kwa dakika kadhaa hivi kisha akamwambia jambo ambalo alikuwa anahitaji msaada. Inspector Joka aliinuka kwenye kiti wakatoka kwa pamoja, akiongozana wakatoka. Waliingia kwenye gari ya Inspector Mauridi na kuondoka kituoni hapo. Inspector Mauridi alimpeleka sehemu ya Inspector Joka. Tuache huko tuende upande mwingine wa simulizi. Makao makuu ya kundi kubwa la udukuzi linalosumbua sana kwa nchi za Afrika Mashariki, Wafu 49 1 0049 area. Walinzi waliokuwa na silaha nzito za moto walizunguka zunguka kuhakikisha usalama upo kwa wataalamu waliokuwa ndani. Want 0049 area lilikuwa ni eneo ambalo hakuna askari wala mtu yoyote yule asiyehusika alikuwa anaruhusiwa kukanyaga. Yaliyofanyika humo ndani ilikuwa ni siri ya wale waliokuwa wanahusika na eneo hilo pekee. Gao, Dero na Kuso walikuwa hapo kwenye gari jeusi lililokuwa linaingia hapo ndani majira ya saa 8 usiku. Walivaa suti nyeusi na mashati ya rangi nyeusi pia. Walitembea kwa mwendo wa haraka sana huku kila mmoja akiwa na kitambulisho chake mkononi. Wa kwanza ni Gao. Alimulika kitambulisho chake kisha jicho lake la kushoto na baada ya hapo mlango ulifunguka akameingia. Wa pili Kuso naye pia alifanya hivyo hivyo, ila jicho lake ni la kulia. Wa mwisho ni Delo, yeye hatumii jicho kutokana na jicho lake moja kuwa bovu. Yeye anamulikwa sura nzima kisha ndipo mlango unakuwa unafunguka. Walikuwa ni watu muhimu sana kwenye kundi la Want na wao walikuwa wanaitwa Top 4. Walibaki watatu baada ya Amiera kufariki chini ya uongozi wa Christopher Butler. Want lilikuwa ni genge lenye mafanikio makubwa sana. Usiku huo walikuwa na kikao cha mwisho cha kuwajadili watu watatu ambao kwao walikuwa ni kama tishio. Christopher Butler akiwa ndani ya ofisi yake aliwakaribisha vijana watatu na kikao chao kilianza. Mtu wa kwanza kuzungumziwa alikuwa ni OX Badus ambaye ni mdukuzi kama wao. Walichoka kumshawishi kujiunga nao na sasa maamuzi ya mwisho yalikuwa yanafanyika kwenye kile kikao. Ox Badus amekataa kujiunga na sisi, hivyo hatuhitaji kumuona akiendelea kuishi kwa amani. Huu ndo wakati wake wa kupumzika kwa amani. Hivyo basi mtachukua vijana 6, mtapanga siku sahihi ya kwenda kuuacha mwili wake ukiwa hauna pumzi. Tumefikia maamuzi haya baada ya kuona hatuna namna tunaweza kumshawishi kufanya kazi na sisi. Licha ya kipaji na uwezo wake mkubwa, kutukataa sisi ni kututusi matusi ya nguoni. Hakuna namna tunaweza kuvumilia matusi yake. Kazi ipo mikononi mwenu. Baada ya masaa 48 nataka kuona ndugu zake akijitokeza kumzika. Christopher Butila alitoa maagizo kwa vijana wake na hilo lilikuwa limeisha. Walihamia kwa mtu wa pili, mwandishi Macmillan Cornet. Ameua watu wawili na kumvunja miguu Hijrat Daigoshi. Jina lake tunalipeleka moja kwa moja kwa watu hatari ambao tunawatolea macho kwa ukaribu sana. Kuanzia leo, popote atakapokuwa ameenda na chochote atakachokifanya kinatakiwa kuingia kwenye taarifa zetu za kila siku. Taarifa zinapelekwa kwenye timu ya uchunguzi. Baada ya masaa 48 nataka kujua ni wapi alijifunzia mapigano na matumizi ya silaha. Mambo haya yote mawili yapo chini yenu. Christopher Butila akatoa maagizo mengine ambayo yalipokelewa moja kwa moja na vijana wake. Taarifa ndiyoipata pia ni kuwa Hijrat Daigosh alipewa kazi ya kumua Macmillan Cornet na tajiri Robert Dodi. Chanzo cha ugomvi wao inatajwa kuwa Macmillan Cornet alikuwa amekataa kuwa kwenye matangazo ya kamari. Pia Gao alitaka kuongea zaidi lakini alizuiwa na Christopher Butila ambaye alitaka kumaliza kwanza alichokuwa amewaitia. Mtu wetu wa mwisho ni huyu anayejiita TXO. Yupo nchini Kenya. Lakini mnaona namna ambavyo kwenye mitandao anatamba kila sehemu. Huyu akifika tu hapa nchini basi anatakiwa kuondolewa mara moja. Hakuna haja ya kutafuta chochote kile kinachomhusu. Watu wawili hawatakiwi kuendelea kuishi zaidi ya wiki hii hapa. Kazi ipo kwenu. Christopher Butila aliwaambia vijana wake ambao walikuwa wameitikia amri hiyo. Walihitaji maongezi zaidi lakini yeye alikataa. Alichotaka kuona ni Oxy Buddhas, TXO na Macmillan Cornet wanapitia wakati mgumu ndani ya masaa 48 yanayokuja. Gao, Dero na Kuso walitoka kwenye ofisi wakiwa tayari na kazi hiyo. Jina la kwanza lilikuwa ni Oxy Badus. Oxy Badus ni jina la kazi la Lionera.
Yeye ndiye alikuwa anatakiwa kuwa wa kwanza kuuawa kabla masaa 48 hajapita. Je, nini kitamkuta Leonela dhidi ya watu hawa? Hatari kweli kweli. Endelea kubaki na mimi msikilizaji, ndio kwanza tupo katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii tamu kweli kweli, Watatu wa Mwisho. Subiri, watajichanganya tu, halafu tutawanyosha. Joto kali la jiji la Zuli lilikuwa linaelekea kupoa baada ya jua kuzama. Ndani ya makao makuu ya kundi la Want, jina Oxybadus lilikuwa limewekwa alama ya X nyekundu. Sura Leonela ambaye wao walikuwa wanamfahamu kwa jina hilo la udukuzi ilikuwa ipo kwenye TV kubwa ya chumba cha mipango. Meza ya kielektroniki ilikuwa na ramani yote ya jengo analoishi Oxybadus. Gao, Dero na Kuso walikuwa wameizunguka meza hiyo wakiwa wanatizama kwa umakini mkubwa jengo hilo. Kuso ambaye ndiye mtu aliyekuwa amemtokea Leonela kwa mara ya kwanza na kumwachia ile pini, alikuwa na kumbukumbu nzuri juu ya jengo hilo. Aliwaeleza wenzake muda ambao anaweza kutumia mpaka kufikia chumba cha Leonela. Kuna umbali wa hatua 12 mpaka 13 kama utaegesha gari kwenye eneo hili hapa. Na hapa ndio karibu zaidi. Hivyo sekunde 20 zitapotea hapa. Lift itaenda kwa dakika moja na hapo mpaka hapo ni dakika moja. Hivyo dakika 3 pekee zinatosha kutoa hapa chini mpaka kuifikia nyumba yake. Dakika 3 nyingi sana. Kazi ya dakika 10 hatuwezi kutumia dakika 3 kwenda tu. Wakati wa kutoka itahitajika tena zaidi ya hizo. Nisikilize vizuri. Huo muda wenyewe wa dakika 3 mimi nimekadiria tu. Vipi kama lift itakuwa na vituo zaidi ya 6 kwenye kushuka kwake? Kuso, dakika 3 ni nyingi sana. Tena tuombe huo umeme usikatike. Maana kutumia ngazi mpaka ghorofa ya 6 inabidi kukimbia na la sivyo muda ni mwingi zaidi. Leo na mawazo gani lakini? Nimechagua kusema ukweli ndio maana mnaona kama nitakurefusha kazi hivi. Vijana watafika muda sio mrefu. Wapo 6 hivyo kila mmoja atakuwa na wawili wawili. Gawadi ongea kwa akiwa anavua koti la suti yake na kulirusha kwenye kiti alichokuwa amekaa hapo kabla. Alivua shati jeusi, mwili mzima ulikuwa umejaa michoro mitupu. Alikuwa na makovu kadhaa makubwa kwenye mwili wake. Aliyafunika kuchora tatu juu yake. Alikuwa ameshuka chini na kupiga push-ups kadhaa. Baada ya hapo akasogea kwenye kabati la vifaa vyake. Alitoa fulana nyeusi iliyokuwa imeandikwa Want kifuani, kidina risasi na boksi dogo ambalo lilionekana kuwa na uzito kidogo. Alivaa fulana hiyo kisha kidina risasi juu yake. Boshori yake yenye matundu matatu alivaa pia na kuficha sura yake. Glavu kwenye mikono yake na buti la kazi miguuni mwake. Wenzake pia walijiandaa haraka haraka walipokuwa wamemaliza kuvaa. Ilikuwa ni wakati wa kuchukua silaha ambayo mtu alikuwa anaona kwamba inamfaa kwenye kazi hiyo. Vijana 6 wa kazi walikuja kuungana na Gao, Dero na Kuso na kufanya idadi ya watu kufika 9. Kikosi kazi kilikuwa kipo chini ya Gao. Kila mmoja alikuwa amejiandaa kwa namna anavyoweza. Baada ya saa 1:15 kila mmoja alikuwa tayari kwenda kumtia mikononi Oxybadus kisha wakamalizie mbali huko. Muda ndo huu, nendeni mkatetee kiapo cha kundi letu. Mkaniinue kichwa changu baada ya aibu kubwa ya kukataliwa na hiki kiumbe. Nendeni mkamuoneshe kwamba kutukataa sisi haikuwa sehemu ya chaguzi alizokuwa anatakiwa kuwa nazo. Nitakuwa hapa kuwatizama kwa kila hatua mnayokuwa mnaenda. Kila la heri vijana wangu. Christopher Butina alikuwa ameongea na vijana wake wa kazi kupitia simu ya mtandao. Gao alionyesha ishara ya vidole 4 kwamba wako tayari. Walitoka nje kwa kupitia mlango wa nyuma. Kikosi kilikuwa kimekamilika na mikononi mwao kulikuwa kuna silaha za maana. Waliingia kwenye gari mbili. Kila mmoja alijaribu mawasiliano yake dhidi ya mwenzake. Dereva aliwasha gari na safari ya kwenda kwenye kazi hiyo nzito ilianza. Turudi kwa mtaalamu Hijra Daigoshi. Alishtuka na kujikuta yupo ndani ya chumba ambacho alitambua. Mkono wake kushoto ulikuwa umefungwa pingu kwenye kitanda alichokuwa amelalia. Alipokumbuka kile ambacho kilikuta miguu yake, alipeleka mkono wake usoni na kuegemea. Shuka lilikuwa limefunika miguu yake, ila alipata hisia kwamba miguu yake ilikuwa iko ndani ya kitu. Huku akiwa amegeukia upande mwingine, alifunua miguu yake na kutazama. Alipata huzuni sana. Ilikuwa ndani ya plasta ngumu. Alipata kuelewa sasa kuwa baada ya kipigo kile kutoka Macmillan Cornet, aliletwa hospitali hapo na kupatiwa matibabu akiwa jitambui. Alipata wasiwasi itakuwa ni siku gani aliyokuwa ameamka. Akiwa kwenye mawazo hayo, mlango ulifunguliwa na yeye hakutaka kugeuka kutazama ni nani ambaye alikuwa anaingia ndani ya chumba hicho. Nimekuwa nikifika hapo hospitali kila siku.
Kwa muda wa siku 5. Nimefurahi leo umeamka, kwa kuwa mimi nilikuwa ni mtu wa mwisho kuonana nawe kabla hujapoteza fahamu. Nimepewa nafasi ya kuzungumza na wewe kwa mara ya kwanza baada ya huo usingizi wako wa kifo. Mwandishi Macmillan Cornet alikuwa ameongea kwa kujiamini sana, lakini alikatishwa na Hijirati Daigosh. Siku 5? Hijirati Daigosh alikuwa ameongea kwa mshangao kwa kuwa akijitazama mwilini. Alitazama miguu yake kisha akamgeukia Macmillan Cornet. Mipango sio matumizi. Kweli binadamu tunapanga, ila Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Nilipewa kazi ya kumua binti mmoja siku 2 zilizopita. Leo nipo kitandani hapa, miguu yangu haiwezi hata kukunja. Hijirati Daigoshi alikuwa ameongea kwa masikitiko huku anapitisha mkono wake kichwani. Macmillan Cornet alitabasamu kisha alivuta kiti na kusogea karibu zaidi na kitanda hicho. Pole sana, ni kawaida kwenye maisha kupanga hivi, mwisho wa siku inakuja vile. Nimewahi kupanga vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Mungu akanionyesha njia kwamba natakiwa kuishi vile ambavyo yeye amepanga, sio vile ambavyo mimi nimepanga. Ukisema dakika nyingi za kubaki hapo kwa sababu kuna watu ambao wanataka kukuhoji kwa kina zaidi. Nani alikuwa amekupa kazi ya kuja pale hospitali kuja kunifuata mimi na mke wangu? Yaani wewe ni mwiko wa mtu kama mimi kukwambia mtu aliyenipa kazi. Ni bora nife kuliko kutaja herufi moja ya jina lake. Tena kiwe ni kifo kibaya cha koto kiwa kimoja kimoja, ila sio kukutajia chochote kile kinachohusu tajiri yangu. Umesema bora kufa. Nipo tayari kuingizwa kwenye mashine ya kusaga vyuma, lakini sio kukuambia hicho kitu. Unataka kuniambia kwamba nikitafuta mashine ya kusaga vyuma nikikwambia kwamba uingie mle ndani utakubali kuliko kuniambia huyo mtu ni nani? Macmillan Cornet alimuuliza kijana huyo huku akiwa anamtizama kwa macho yaliyokuwa yamejaa umakini sana. Hijira Daigoshi alisita kidogo kuitikia. Kumbukumbu nzuri kwenye kichwa chake ni namna jinsi ambavyo alikuwa amesikia bomba likiwa linaburuzika kwenye sakafu, kisha bomba hilo lilitua mara tatu kwenye goti lake la kulia, kisha mara tatu tena kwenye goti la kushoto. Hijira Daigoshi alimeza mate kisha akawa ametikisa kichwa kukataa. Macmillan Cornet aliacha tabasamu la kinafiki sana usoni mwake, kisha alisogea zaidi. Basi unaweza kunitajia mimi huyo mtu bila hata mtu mwingine kusikia. Macmillan Cornet akamwambia kijana huyo huku akiwa anamkonyeza na jicho moja. Kutokana na kile kilichomkuta Hijrat Daigoshi na wenzake, hapa hakumuona Macmillan Cornet kama mtu wa kawaida. Alikuwa anamtizama, anamuona kiumbe hatari sana, mtu ambaye anaweza kuchomoa bomba lililokuwa limepita kwenye kifua cha mtu, sio binadamu wa kawaida. Usipate tabu, namjua mtu ambaye alikutuma kufanya hii kazi. Nakupa kazi moja tu. Najua atafika hapo hospitali kukuona, basi unachotakiwa kumwambia ni maneno haya. Atafute namna nzuri ya kuniomba msamaha. Nampa siku 2 tu. Wacha niwahi nyumbani, nikutakie kila la heri kwenye kuguza miguu yako. Macmillan Cornet alimwambia kijana huyo, kisha kama amefungua mlango na kutoka kwenye chumba hicho. Hijrat Daigoshi alibaki kama anafuta jasho kwenye viganja vyake. Swali la Macmillan Cornet lilikuwa ni la kibabe sana. Alikuwa ni mtu hatari anayeishi nyuma ya tabasamu lake zuri sana. Ukimuona ni kama mtu ambaye hawezi hata kukunja ngumi. Ukipata nafasi ya kupambana naye utagundua sio rahisi kupambana na mtu huyo hata kama una silaha. Hijrat Daigoshi alikumbuka matukio mengi ya usiku ule na machozi yalikuwa yanashuka tu kwenye mashavu yake manene. Rafiki zake wawili, tamati ya maisha yao iliamuliwa na mikono ya mtu katili Macmillan Cornet. Alijuta kukubali pesa ya tajiri Robert Idodi. Pesa hiyo iliwatokea puani kama wanavyosema Waswahili. Alikuwa amejinamia tu ndani ya chumba hicho, waliingia watu 6 wakiwa na makaratasi ya kutosha. Hijrat Daigoshi kwa uzoefu wake alielewa watu hao walikuwa ni wapelelezi ambao walikuwa wakimtafuta kwa muda mrefu sana. Leo ndege mjanja alikuwa amenasa kwenye tundu bovu. Upande mwingine wa simulizi yetu, usiku wa ubingwa ulienda vizuri sana kwa Gerard Himbwa Teixeira na Maria Wanjuki. Mwanaume alijua namna ya kukata kiu ya binti huyo ambaye mapenzi alimfanya akasahau kabisa majukumu yake. Saa 3 asubuhi aliamshwa akiwa na uchovu wa mbiringe za usiku mzima. Kifungua kinywa kilikuwa mezani. Teixeira alimwamsha kwa upole sana. Hivyo ndivyo unavyoishi na mkeo au unafanya kwangu tu kwa sababu ni usiku mmoja? Maria Wanjuki alikuwa muuliza swali lilikuwa limejaa wivu ndani yake. Teixeira alitabasamu kisha akamshika mashavu yake kwa mikono miwili. Sina mke bado, hivyo wivu wako umeenda sehemu sio kabisa. Nimeambiwa kwamba umeoa una watoto. Nadhani sauti yangu ndio unatakiwa kuisikiliza zaidi. Hawa waliokuambia hivyo hata kama nikiwapa nafasi sasa hivi wathibitisha hawawezi. Umewaficha wapi? Maria Wanjuki aliongea kwa akiwa ananyanyuka kitandani. Alivuta taulo akajifunga kiunoni, kisha alikuwa anasubiri jibu la swali lake. Vitabu vya dini vimeandika familia unayoitengeneza ni bora kuliko familia uliyoikuta hapa duniani. Unaweza naweza kuficha familia yangu kwako au kwa mtu yeyote yule.
Hilo haliwezi kutokea hata mara moja kwenye maisha yangu. Siku nikiwa na familia kitakuwa ni kitu cha kwanza kabisa ukitambulisha mbele za watu. Unaonekana ni mwanaume wa wanawake wengi sana wewe. Hakuna mwanaume kwenye dunia anaweza kuamini kwamba yuko peke yake kwako. Nina muonekano kama mwandishi mmoja hivi wa zamani anaitwa George Daktani. Wanawake wengi alikuwa anakutana nao kwenye maisha walikuwa wanaamini kwamba mwandishi huyo ana wanawake wengi sana. Ila ukweli ni kwamba alikuwa single kwa muda mrefu, na hii ni kutokana na asili yake kuwa muoga sana wa kutongoza. Hivyo hata alipokuwa anakutana na wanawake walikuwa wanaamini tu kwamba jamaa anao, lakini ukweli ulikuwa unabaki ndani yake tu. Namna ulivyoniela kwa usiku mmoja, sioni kama kuna ukweli hapo. Kaoge ule kisha tupange mipango. Leo usiku nataka kwenda Kibera. TXO alimwambia Maria Wanjuki ambaye muda huo ndipo alipokumbuka kwamba mwamba huyo alikuwa anataka kwenda huko Kibera. Aliingia bafuni kuoga. Maji yakiwa yanatiririka kwenye mwili wake, alikuwa anakumbuka mikito ya usiku. Alibaki kutabasamu tu. Alijihisi tofauti sana moyoni mwake kila alipokuwa anakumbuka namna TXO alivyokuwa anaunguruma akiwa juu ya kifua chake, alikuwa anacheka kicheko cha bila sauti. Alimaliza kuoga kisha alikaa kula, maana alikula kila kilichokuwa mezani, akanywa na maji mengi kisha akajitupa kitandani. Mwili ulikuwa bado na uchovu. Mwanaume alijua kumpinda pinda usiku. Kilichompeleka kwenye chumba hicho alikipata kwa usahihi kabisa. TXO alimwacha binti alale tena. Yeye akawa ameendelea kufanya mawasiliano na watu wake kwenye simu. Simu yake ilikuwa busy masaa yote. Kila ilipokuwa inakatika hii ilikuwa inaingia nyingine. Maria Wanjuki asingekuwa na uchovu basi angeweza kumtambua TXO alikuwa ni nani haswa. Ilipofika saa 9 alasiri alimwamsha Maria Wanjuki. Siwezi kurudi kwenye chumba changu nikiwa hivi mchana huu. Watu wakiniona. Unataka kuvaa nguo, huwezi kushinda hivyo ulivyo. Basi nenda ukaniletee begi langu. Shit, we mtoto. Kumbe ni msumbufu namna hii. Waliosema penzi kitovu cha uzembe wala hawakukosea. Maria Wanjuki alijisahau kabisa kama yeye ndiye alikuwa anatakiwa kuhakikisha kwamba timu hiyo iko salama ndani ya hoteli hiyo. TXO alienda kumchukulia begi la nguo zake. Baada ya dakika 10 alikuwa ameshavaa suti yake nadhifu na vifaa vyake vya mawasiliano. Bastola yake ilikuwa mezani wakati wote ule ingeenda nyuma ya kiuno chake. Yule mzee anaitwa Michael Ronson. Shughuli yake anayoifanya huko Kibera ni kuuza tiketi za kwenye kamari. Watu wanaenda kwake kununua tiketi za michezo ambayo tayari imeingia kwenye mfumo mbovu wa upangaji wa matokeo. Katika kuuza kwake tiketi hizo, wapo watu ambao anauzia tiketi feki. Tiketi ambazo hazina ushindi ndani yake. Hivyo watu wanapoteza pesa mara mbili. Pesa nyingi aliyokuwa amenunua tiketi na pesa nyingi ambayo ameitumia kwenye mkeka wake. Amekuwa akiwaumiza watu kwa muda mrefu sana kupitia ujanja wake hapa. Hilo sio tatizo kwangu. Ni njia ambayo hata nyinyi wenye nchi mmeamua muache tu awaumize Wakenya wenzake. Upenyo pekee wa mimi kuweza kumfikia ni kwenda kununua tiketi hizo. Na nimeshafanya kila kitu. Usiku saa 4:15 ni muda wangu wa kwenda kuchukua tiketi kwenye makazi yake ya siri huko Kibera. Hivyo utanipeleka Kibera nikafanya hiyo kazi. TXO aliongea kwa anafungua fimbo yake, humo ndani alikuwa ametoa vile viwembe nyota. Maria Wanjuki akaendelea kumshangaa mchezaji huyo. Ila hakuwa na la kufanya kwa sasa. TXO alikuwa amemuingia moyoni ghafla sana. Ukichanganya na show kali aliyokuwa amepewa usiku, hakuwa na namna anaweza kumpinga mwanaume huyo. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwa mara ya kwanza, Kibera ni sehemu hatari sana kwenda. Na kama mtu unayemfuata ndo huyo anayeitwa Michael Ronson, basi bana, inabidi utambue kwamba unaweza kwenda Kibera na usirudi. Kuna mengi anayoyafanya pale yanayofanya awe na vijana wengi wanaokuwa wanamtetea. Hivyo akipiga kelele tu basi uhai wako utakatika pale pale. Uhai wangu mtu anaweza kuchukua ni yule ambaye anafikia wala hata nusu ya vile nilivyo mimi. Kama hanifikii basi aweza hata kukubahatisha. Nataka kwenda Kibera nipate majibu kutoka kwake. Kwa nini alitaka kushambulia gari letu? TXO alikuwa ameshikilia msimamo wake wa kwenda Kibera kumfuata Michael Ronson. Maria Wanjuki hakuwa na namna. Ilipofika saa 2:30 usiku, waliingia kwenye gari watu watatu, Maria Wanjuki, ule na TXO. Maria alikuwa ameendesha gari kwa kwenda kaskazini mashariki mwa jiji la Nairobi lilipo eneo la Kibera. Mwendo wa saa moja ulitosha kuwafikisha ndani ya eneo hilo. Watu walitolea macho gari hilo la kifahari kweli kweli. Ilikuwa ni kawaida kwa magari mazuri ya kifahari kufika kwenye eneo hilo la watu wa hali ya chini. Walifuata vitu haramu usiku. Ujio wa gari hiyo usiku huo ikiwa inaendeshwa na mwanamke ilikuwa ni ishara watu ni hao hao. TXO alikuwa ni wa kwanza kushuka kwenye gari hiyo. Jinsi nyeusi, kiatu cheusi chini, juu alikuwa amevaa fulana nyeupe, koti la leza rangi ya ugoro, kofia nyeusi na miwani ya kupunguza mwanga mkali kwa vifaa vya elektroniki.
Muonekano wake uliwaogopesha vijana wahuni waliokuwa wamemuona. Walianza kupeana ishara kwamba wamepata mgeni usiku huo. TXO alizunguka upande wa pili na kumfungulia mlango ule. Alishuka ule kama bosi. Alikuwa amevaa suti nyeusi na miwani ya rangi hiyo hiyo. Kofia kubwa ya duara aliongeza na sharubu usoni kwake. Alitoa ishara TXO aongoze njia. Mario Anju alibaki ndani ya gari. Mapigo ya moyo wake yalikuwa kidunda kama moyo unataka kuchomoka. Kwa mbali aliona TXO na ule akitokomea kwenye nyumba ndogo ndogo zilizokuwa zimejengwa kwa mbao na mabati. Kilichokuwa kinaenda kutokea huko kilimnyima raha kabisa. Je, nini kitawakuta ule na TXO wanakokwenda? Bado tuko katika sehemu ya 4 msikilizaji, ya simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la The Last Three, watatu wa mwisho. Endelea kubaki na mimi kwa burudani zaidi msikilizaji. Jina la Michael Robson ni maarufu sana kwa jina la MR, mwanaume mrefu mweusi mwenye sura ngumu ambayo ni rahisi kumkumbuka tu kwa mtu yeyote yule ambaye angekutana naye hata mara moja tu. Michael Ronson alikuwa ni miongoni mwa wababe watatu ambao walikuwa wanaitawala Kibera kimabavu. Wababe watatu wa Kibera, watu wenye nguvu kubwa ya pesa na rasilimali watu ni MR, TOD na GSAI. Ila MR alikuwa anamiliki eneo kubwa zaidi na vijana wengi walikuwa kwa chini yake. Hii ni kutokana na kuwa michongo mingi sana kwa pesa zilizokuwa zipo kwenye akaunti zake za benki. MR alishakuwa kwenye hadhi ya kuitwa tajiri. Ila alibaki Kibera na kuendelea kuisaka pesa kwa njia za panya kutokana na asili yake ya kupenda sana kuitafuta pesa. MR hakuwa jambazi mbumbumbu, alikuwa ni mtu mwenye elimu ya chuo kikuu. Vyeti vya shahada yake ya uhandisi alikuwa amevilaza kwenye begi baada ya kushindwa kupata kazi kwenye kampuni nyingi za ujenzi alizoomba kazi bila mafanikio. MR kwenye miaka yake 52 alishamwaga damu na machozi ya watu wengi sana. Ubaya aliuanza kwenye siku za mapema tu za ujana wake. Ila kila lenye mwanzo huwaga alikosi kuwa na mwisho. Usiku wa siku hiyo alipokea ugeni ambao hakuwa na mashaka nao hata kidogo. Omari Tajiupe Mwite Juma Uredi ambaye alikuwa ameongozana na kijana wake Minja Gerard Himbo Texiera Mwite TXO. Walifika kwenye eneo la utawala wa MR. Paliitwa Kajiokote Ba. Ba ambayo ilikuwa ipo karibu kabisa na katikati ya eneo la Kibera. Ilikuwa ni baa yenye eneo kubwa ambalo lilikuwa linatosha kujenga nyumba mbili za wageni. Kuepuka nyumba za kupumzika wageni nyuma ya baa hiyo ilikuwa ni ishara tosha kuwa kulikuwa na biashara chafu ya wanawake kujiuza kwenye eneo hilo. Macho ya TXO yalifanya kazi haraka sana. Kila aliyemuona eneo hilo alimtizama kwa umakini ambao aliuficha nyuma ya tabasamu lake. Walikuwa vijana ambao waliupenda sana mchezo wa pool table na kila walipokuwa wanamuona hapo walikuwa wanahisi kabisa mtu amefanana sana na bingwa huyo. Ule ambaye alikuwa ameingia hapo kama tajiri ambaye alikuwa amefuata mchongo wa tiketi ya kamali inayohusu mechi mbili. Kwenye kiti alichokaa walikuwa wamesogea wanawake watatu wazuri sana wamevaa kimtego wakawa na mpetipeti. TXO alikuwa makini sana kutazama huku na huku. Vijana wengi ndani ya baa hiyo walikuwa na silaha kwenye viuno vyao. Ishara mbaya sana kuwa kama hapo ndani kitanuka basi damu nyingi sana zitamwagika. Alishusha pumzi baada ya kumwona Michael Ronson akiwa anaingia ndani ya baa hiyo. Alikuwa na wapambe wawili ambao walikuwa wamejazia miili yao. Walikuwa wamevaa kofia ambazo zilikuwa zimefunika sura zao kwa kiasi fulani. Michael Ronson alienda moja kwa moja mpaka kwenye chumba chake. Baada ya dakika 5 alikuja mlembo na kugawa namba kwa kila mmoja ambaye alikuwa na kitufe cha kijani mkononi mwake. Ule alipata namba 6. Hivyo macho yake yalikuwa yanatakiwa kuwa upande ambao watu wanaenda. Alinyanyuka wa kwanza na mpambe mmoja akaenda huko. Zikapita dakika 15 wakatoka huko wakionekanika kuwa na tabasamu usoni. TXO alikuwa amepiga hesabu zake akaona anaweza kutoka mara moja kwenda chooni kuvaa kitu kwenye mikono yake kisha atarudi wakiwa bado wanasubiri foleni hiyo. Alimnong'oneza ule kwamba anakwenda chooni mara moja kisha atarejea baada ya robo saa. Ule wala hatakuwa na wasiwasi. Alimwacha kijana mwenzake ajipange zaidi. TXO ambaye alikuwa na briefcase mkononi mwake alitoka na kwenda chooni. Aliingia kwenye bafu moja akatazama kama kuna kamera. TXO ni mtu ambaye hapendi kuvichukulia kawaida vitu. Licha ya hiyo kuwa ipo vichochoroni, ila bado ilikuwa inahitaji umakini mkubwa sana ukizingatia wao walikuwa wamekuja kuleta ugomvi eneo hilo. Alifunga briefcase ambayo ilikuwa na kiasi cha pesa ndani yake. Alisukuma pembeni pesa hizo, ikabaki nafasi ambayo aliweza kutoa boksi dogo sana. Ndani kulikuwa kuna chupa ndogo ambayo ilikuwa na kimiminika kizito. Alifungua kifuniko cha chupa hiyo, akamimina kimiminika cha rangi ya blue kilitoka kwenye kiganja chake cha kushoto. Kwa umakini mkubwa alianza kupishanisha viganja vyake mpaka kimiminika hicho kikawa kimepotelea kwenye viganja vikavu vya TXO.
Alifunga briefcase kisha akajiweka sawa. Alitoka bafuni na kurudi ukumbini alipokuwa amemwacha Ule. Alishangaa kuto kumkuta mtu huyo alipokuwa amemwacha na muda wake wa kuingia ndani ulikuwa bado. Akiwa anaangaza huku na huko, alikuja mwanamke mrembo sana. Alisogea karibu alipokuwa amesimama TXO, alitabasamu kisha akamwambia TXO jambo lilokuwa limemsogeza hapo. Tajiri yako yuko ndani, hivi unaweza ukatafuta sehemu kumsubiri au unaweza kuwa karibu yako. Mwanamke aliongea kwa akiwa anataka kusogea zaidi, TXO kama amemzuia huku akitabasamu. Alitupa macho mlangoni akashangaa kumuona Maria Wanjuki akiingia ndani ya ukumbi huo. Namna alivyovaa tu alionekana kuwa ni wa tofauti. Alisogea mpaka aliposimama TXO na mwanamke huyo. Bosi yuko wapi? Nilikuwa nimekupa maagizo usimwache akaenda mbali na wewe. Maria Wanjuki alikuwa ameongea huku akiwa anakaza macho kumtazama mwanamke aliyekuwa amesimama pembeni ya TXO. Mwanamke alitabasamu kisha akamueleza Maria kwamba bosi alikuwa ndani, hivyo wanaweza kumsubiri. TXO akamshukuru kisha akawa amesogea kwenye meza moja humo ndani na kukaa. Mbona umekuja mpaka huku? Gari watu wanaweza kufungua vifaa vyote kukuta gofu tupu. Gari na ulinzi wake. Mtu yote akitaka kuigusa kabla sijafungua na funguo zangu, basi atapigwa shoti kali sana umeme. Ni gari ya thamani sana, hivyo ilikuwa lazima kutokosa ulinzi binafsi. Hili eneo sio salama kwako. Na kuomba ondoke kwa sababu nikianza kuchafua hapa, sidhani kama nitakumbuka kwamba upo pamoja na mimi. Usinidharau, nimekuja hapa kutoa msaada. Watu wawili hamtaweza. Hebu tazama namna jinsi vijana walivyokuwa humu ndani. Unadhani wote hao wakianzisha mapambano hapa dhidi yenu, utakuwa wapi kama sio ndani ya jeneza wewe? Nitakushangaza leo. TXO alikuwa ameongea kwa kupapasa mkanda wake ambao ulikuwa kwenye kiuno chake. Ilikuwa ni silaha muhimu na hatari iliyokuwa ameweza kuingia nayo humo ndani. Maria aliendelea kuwatazama tu watu ambao walikuwa wanaendelea kupata vinywaji, kucheza kamari na kucheza muziki. Alirusha pumzi yake ndefu kisha kama ameinuka na kutoka kwenye ukumbi huo bila hata kuaga. TXO mkono wake mmoja ukaenda nyuma ya kiuno chake akuhakikisha kwamba sura zake zote mbili zipo. Huko ndani alikokuwa ameingia ule alikutana na Michael Ronson mwenyewe. Kweli mwanaume huyo alikuwa na sura nzito mno. Nyuma yake walikuwa wamesimama vijana wawili waliokuwa wako vifua wazi. Mapanga alikuwa yananing'inia kwenye kiuno cha kila mmoja. Mezani kulikuwa kuna bunduki aina AK-47, bastola mbili na bunduki fupi moja aina AA-12. Alikaribishwa kwenye kiti huku akimtoa wasiwasi asiogope silaha zilizokuwa ziko mezani. Who gave you information? Akimaanisha nani amekupa taarifa? Ilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa Michael Ronson kwenda kwa Juma Uredi ambaye alitabasamu kisha akasogea mbele kidogo kwenye meza hiyo. Aliongea kunong'ona sauti ya chini sana. My son. His name is Ronnie. He likes to play cards on the street. So he heard about it. Akamwambia kama kijana wangu aitwaye Ronnie. Anapenda sana kucheza karata mtaani. Alipokuwa amesikia kuhusu hili. What is your son? Yuko wapi kijana wako? I don't know where he stays. He left my house when he was just 14. I receive his calls only when he needs money. And akamwonyesha kwamba sijui anaishi wapi. Aliondoka nyumbani kwake akiwa na miaka 14 tu. Huwa anapokea simu yake pale anapohitaji pesa tu. Na tiketi yako ipo tayari. Kalipia pesa hapo. Michael Ronson alimwambia ule huku akiwa anamtazama usoni kwa umakini mkubwa sana. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kukutana na kibonge huyo. Namna alivyoongeza karibu kwenye uso wake ilikuwa ni ngumu sana kumtambua. Nichukue pesa kwa kijana wangu hapo nje. Uchukue pesa wapi? Hauko na kadi? Kadi nipo nayo ila nimekuja na keshi ya kutosha. Keshi ya kutosha nini? Sisi hatupokei pesa keshi hapa. Ah, sawa. Nikadhani kwamba tunaweza kuepuka makato kwa kuwapa pesa mkononi. Hapana, hatuhitaji pesa keshi hapa. Lipa kwa kadi yako. Ule alitoa kadi kwenye mfuko wake na akafanya malipo ya pesa shilingi 500,000 za Kenya. Alikabidhiwa tiketi yake kisha akawa ametoka kwenye chumba hicho akashukuru sana. Akiwa na tabasamu usoni alimtafuta TXO, akamwona alipokuwa amekaa, alimfuata na wala hata kutaka kukaa, akamwambia tunaweza kuondoka kijana wangu. TXO alinyanyuka akabeba briefcase iliyokuwa mezani kisha akawa ametoka huku akiwa na tabasamu kwenye nyuso zao. Majira ya saa 6 usiku kaji okote bande palikuwa panakucha. DJ akaongeza sauti ya muziki ukawa unasikika kwa sauti ya juu sana. Ule TXO alikuwa ameondoka kwa akijua fika kwamba watu watawafuata nyuma. Ule alifanya makusudi kumwambia Michael Ronson kwamba amekuja na keshi ya kutosha. Walikatiza nyumba mbili kisha akawa amegawana njia. TXO aliingia kichochoro kingine. Ule hakutembea sana, ghafla mbele yake alikutana na vijana wawili ambao maumbo yao aliyakumbuka vizuri sana. Alitaka kupiga hatua kurudi nyuma, ilisikika sauti ya mtu akiwa anajikohoza. Aligeuka kasi sana, alikuwa ni Michael Ronson, alikuwa anawatizama kwa macho tofauti na yale ya mwanzo. Vipi kiongozi, mbona kama hivi tena?
Unaliongea huku anajifanya kuogopa. Alikumbatia briefcase yake na kurudi nyuma baada ya kuona Michael Ronson amepiga hatua mbili. Michael Ronson huyu aliyesimama mbele yake alikuwa ni mnyama asiyekuwa na chembe ya huruma. Alipeleka mkono wake ilipokuwa bastola yake. Alipoigusa tu alikuwa anahisi kuna mtu alikuwa amesimama nyuma yake. Alichomoa bastola na kutaka kugeuka, chuma cha baridi kimemgusa shingoni na kumsukuma kidogo. Tulijua fika kwamba utakuja. Ukishasikia pesa basi mashetani yako gana kupa. Michael Ronson aligeuka kwa kasi sana akawa amepangua mkono wa TXO akitaka kupiga mbinja ili kutoa ishara kwa vijana wake. Ngumi nzito ikatua kwenye kinywa chake na kumziba mdomo. Kijana mmoja alikimbia kwa kasi, mwingine alibaki akiwa ameshika panga anataka kumshambulia ule. Alikuja kwa kasi akapeleka panga usawa bega la ule. Alipishwa kwa kasi akashangaa sana namna bonge huyo alivyokuwa mwepesi. Alikutana na kibonge mwepesi. Alileta usawa wa kichwa, panga likakamatwa kwa mikono miwili. Alipeleka kushoto kisha kulia, panga likatoka kwenye mikono yake na likaenda chini. Alikuja kwa kasi akapigwa makofi mawili makali sana usoni kwake. Alitaka kupiga kelele, ule alidaka taa za kijana huyo na kumshindilia ngumi nzito mdomoni. Meno yalitikisika, akahisi maumivu makali sana mdomoni mwake. TXO alikuwa ameshamtwanga ngumi za kutosha Michael Ronson. Walitazamana baada ya kuwadhibiti watu hao. Hey, njiani hapa, tupite hapa. Kijana mdogo ambaye alikuwa amejifunikia kigunia cha katani chenye vumbi aliwaambia. Ule alimpungia mikono kijana yule kisha akawa amegeuza miguu nyuma. Alivua mkanda akafunga kwenye kichwa cha kijana huyo. TXO alimbeba begani Michael Ronson ambaye alikuwa anakoroma tu wakati huo. Wakaondoka hapo akiwa anamfuata kijana huyo. Sekunde chache nyuma lilifika kundi la vijana wapatao 30. Wachache walikuwa na bunduki mikononi mwao, ila wengi walikuwa na mapanga, nondo na magongo kwenye mikono yao. Kijana aliyekuwa ameenda kuwaita alichanganyikiwa kumkuta mwenzake kwenye hali kama hiyo. Alimfungua haraka sana, hakuwa na msaada, alikuwa amefinywa mpaka taa zilikuwa haziwezi kufunguka hata kuzungumza vizuri. Kijana alijiongeza kutoa ishara kwa wenzake watawanyike kumtafuta bosi wao. Waligawana kwenye makundi ya kuanzia watu 4 kwa 5. Walikuwa ni wazao wa eneo hili, walizijua njia zote za kutokea nje ya eneo hili. Msako mkali wa kuhakikisha kwamba TXO hatoki nje ya eneo hili na kiongozi wao ulianza. Walitembea kwa kasi, kila aliyepishana naye alisimama na kuulizwa. Taarifa walizidi kuisambaza kimya kimya kwa wenzao kwamba kiongozi ametekwa ila bado yupo ndani ya eneo lao. Upande wa Maria Wanjuki alikuwa ndani ya gari, mikono ikitetemeka kwa hofu kubwa sana ya kuhisi anaweza asiwaone tena TXO na ule. Yeye aliona kwamba ni kama watu hao wameamua kuogelea kwenye bwawa la mamba wenye njaa kali. Wakati wote ule wangetafunwa na wasingebaki hata mfupa. Nusu ilipita juu ya muda waliokuwa wamekubaliana wafike hapo. Saa nzima ilipita. Ghafla mbele akaona vijana watano wanakuja. Mmoja alikuwa na bunduki, wengine walikuwa na mapanga. Walisogea akasema hatua kama 8 hivi kutoka lipo kwa gari hilo. Kisha mwenye bunduki akatoa amri gari hilo lizungukwe. Wao hawakuwa na shida na aliyekuwa ndani ya gari hilo. Waliwataka watu ambao wanakuja hapo wakawa na kiongozi wao. Tumbo la hofu likaunguruma kwa Maria Wanjuki. Kama itatokea TXO na ule watapata matatizo, alikuwa na kesi ya kujibu kwa taasisi yake iliyompa hiyo kazi. Upande wa TXO na ule mwenyeji wao alikuwa ameganda sehemu haendi mbele. TXO alimweka chini Michael Ronson kisha akasogea alipokuwa amesimama kijana huyo mdogo. Vipi? Alimuuliza kwa akimtazama usoni kwa wasiwasi kidogo. Kijana huyo alionyesha kwa ishara kwamba kuna watu wameblock njia hapo mbele. TXO alisogea na kuchungulia, palikuwa na vijana wanne wameshika mapanga. Tunafanyaje sasa? Ipo njia lakini ni ngumu sana kuipita. Inaweza kututoa nje kabisa ya eneo hili. Ina ugumu gani? Kijana huyo alionesha ishara kwamba wamfuate wakaione hiyo njia. TXO na ule walimwamini kijana huyo, walimfuata huku umakini ukiwa ni mkubwa sana kila alipokuwa anapita. Baada ya dakika 20 walikuwa wamefika kwenye eneo husika. Ulikuwa ni mfereji mkubwa wa maji na kina chake kilikuwa ni kirefu kuzidi vimo vyao. Hii ndio njia pekee yenye unafuu ambayo inaweza kuwatoa nje ya eneo hili. Kwa sababu vijana wake watakuwa wameshaziba njia zote ambazo tunaweza kuzitumia kutoka nje. TXO na ule walikuwa wamechoka baada ya kufika hapa, walibaki njia panda. Kundi la vijana waliokuwa wanafanya msako lilikuwa linazidi kuongezeka kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Saa ilionyesha muda ni saa 8 usiku na hapakuwa na matumaini ya kufanikisha hiko walichokuwa wamekianza. Maneno ya Maria Wanjuki yalianza kuonekana kutimia. Ilikuwa sio rahisi kumtoa nje mtu huyo. Hilo ni jambo ambalo hata jeshi la polisi lilikuwa limeshindwa. Je, wao wawili wataliwezea wapi? TXO alikuwa amekwama ndani ya kibera. Je, kuna nafasi ya kutoka akiwa mzima?
Tuna pamoja katika sehemu inayofuata kwa ni sehemu ya 5, msikilizaji, ya simulizi yetu nzuri Watatu wa Mwisho, The Last Three. Asante msikilizaji kwa kuwa nami kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya 4. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 5. Nasikiliza kupitia SMX App, saluti nyingi sana kwako. Kupitia WhatsApp 0677062012, saluti nyingi sana kwako. Na kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix basi nakupa saluti nyingi za kutosha. Tukutane katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu wa mwisho wa tatu kujua nini kiliendelea. Sehemu ya 5 na kuendelea inapatikana ndani ya SMX App sasa hivi au WhatsApp kwa nambari yetu hiyo hapo 0677062012. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.